Channel 10.
Zaidi ya vijana 500 mkoani Iringa wamejitokeza kuonyesha vipaji vyao katika tamasha la kusaka vipaji lilijulikanalo kama Magufuli Star Search Hapa Kazi Tu, liloandaliwa na Umoja Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilayani Iringa, likilenga kuwawezesha vijana kutumia vipaji walivyonavyo katika kujiletea maendeleo ya kiuchumi. Taarifa ya tamasha hilo inaripotiwa na Clement Sanga.
Akiongea wakati wa ufunguzi wa tamasha hilo kubwa la Magufuli Star Search Hapa Kazi Tu, mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela amesema mkoa wa Iringa una bahati ya kuwa na vipaji vikubwa, ingawa wanakabiliwa na tatizo la kushindwa kupata jukwaa la kuonyesha vipaji vyao, huku akiviomba vyombo vya habari mkoani humo kupiga zaidi kazi za wasanii wa nyumbani.
Lakini angalieni asili ya wasanii maarufu wengi wametoka huku. Iringa ni kitovu cha wasanii. Tatizo tu ni kutoka. Na changamoto kubwa ya kutoka ni kujitangaza. Ni gharama kubwa sana. Vijana wengi hapa wana talent nyingi sana za
vipaji vya uigizaji, vipaji vya kila aina ambavyo mtu anavyo, uchekeshaji na kila namna. Kuweza kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli inayosema hapa kazi tu.
Lakini pia katika kuunga mkono ilani ya Chama cha Mapinduzi katika swala zima la ajira kupitia vipaji vya sanaa, nipo hapa pia na nafasi nyingine kama mwenyekiti wa CCM wa tawi la Mikocheni A.
Ukiwa kiongozi, kama inavyosemwa na wahenga, ni vyema ukaonyesha njia, na hapa mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela anaonyesha uwezo wake mkubwa wa kugani mashairi jukwaani.
Ujumbe wangu wa mwisho, kila msanii lazima ajisanii kama kweli anafaa kuwa msanii.
He don't want nobody, nobody is about me. He wants that nobody, nobody is about me, nobody but me, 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 nobody but me.
Kutoka Iringa, Clement Sanga, Channel 10.
Yeah.
Mambo ya Iringa yo swadakta. Balozi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro NCAA Mrisho Mpoto amesema atatumia jina lake na tungo zake kuwahimiza Watanzania kujenga mazoea na tabia ya kutembelea vivutio vya Tanzania kuliko kuendeleza tabia iliyojengeka ya kuachia wageni pekee. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye viwanja vya maonyesho ya biashara ya kimataifa, msanii huyo wa muziki wa ugani mashairi amesema ataishawishi mamlaka zinazosimamia masuala ya utalii, akitolea mfano wa NCAA, kuendelea kujenga mazingira rafiki kwa Watanzania kupata fursa za kitalii. Naye naibu mhifadhi mkuu wa mamlaka Ngorongoro Asangye Bangu, pamoja na kumshukuru msanii huyo kukubali pia wito kwa balozi, ametumia fursa hiyo kuamini katika thamani ya hifadhi ya Ngorongoro.
Hili jambo kujenga hamu, na banda hili kama unavyoona hapa pia itazaliwa bendi ambayo inaitwa Ngorongoro Bendi. Kwamba nimeona mimi peke yangu kama Mrisho Mpoto sitaweza kufanikisha hili jambo peke yangu. Kwa hiyo nimeona pia tutakuwa na wasanii mbalimbali ambao wanakuja kuhudhuria, celebrities mbalimbali wanakuja kutoa support na kusupporti na kuona jinsi gani tunaweza tukatangaza utalii wetu.
Kuna vivutio vingi, kuna kreta, kuna nyayo za mtu wa kale kabisa zinapatikana katika eneo ile, lakini kuna wanyama pori pia wako. Kwa hiyo tunasema ni lazima tuazimie kwamba lazima tutembelee mbuga zetu zote.